Taarifa ni kwamba moto bado unaendelea kuteketeza soko la Kariakoo na baadhi ya watu wameeleza changamoto na kuhusiana na chanzo hichi cha moto, ambapo kwa mujibu wa mmoja wa walinzi wa eneo hili ambaye ameshuhudia tukio hilo, anasema moto huo umeanza majira ya saa 2 usiku, huku akieleza kuwa chanzo cha moto huo ni shoti ya umeme iliyotokea katika moja ya duka lililopo katika jengo ambalo linateketea, na jengo hili limesababisha moto kusambaa katika maeneo mengine. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala pamoja na mkuu wa wilaya Ilala, mbunge wa Ilala Musa Zungu na meya wa wilaya Omar Kumbilamoto na mkuu wa kikosi cha zimamoto wote tayari wamefika katika eneo hili ambalo unaona hapa moto ukiwa na shamiri kwelikweli ambao unateketeza ikiwemo ofisi za watu, maduka ya bidhaa mbalimbali zikiwemo wafanyabiashara wakubwa na wadogo kama unavyoona hivi. Na hapa pia kuna ofisi za watu, kuna mabenki pia yapo humuhumu katika soko hili la Kariakoo ambalo linateketea kwa moto. Kwa mujibu wa kamanda wa kikosi cha zimamoto ameeleza kwamba kwa tayari magari ya zimamoto hayo unayoona katika picha hii yanaendelea kuzima moto, huku maji yakiendelea kusombwa kutoka katika maeneo mbalimbali ili kwa ajili ya kupambana moto huo. Lakini kuna wakati waliishiwa maji na mwisho wa siku wakaenda kutafuta maji mengine kwa ajili ya kuendelea kupambana na kuhakikisha kwamba moto katika eneo hili, katika soko hili la Kariakoo unazimwa na kuhakikisha kwamba baadhi ya maduka ambayo yatakuwa yamesalia basi yasiendelee kupata maafa zaidi. Aidha, kikosi cha zimamoto kimetoa rai kwa wafanyabiashara wanaotaka kuingia ndani kutoa mali zao waache, ili jeshi hilo liendelee na kazi ya kuzima moto. Kwa sababu jaribu kuangalia hapa, kuna baadhi ya watu wanang'ang'ana kuingia hapa. Jaribu kuangalia, kuna utepe huu unafungwa hapa kwa ajili ya kuzuia watu ambao wamekuwa wakisogea eneo hili kwa kasi kweli kweli, wakiwa wanaonekana kwamba wanatamani kuingia huko na kutoa mali. Na kuna wengine ambao pia wameonekana kupaniki na kusogelea maeneo ya benki kama moto unavyoonekana kuteketeza majengo mbalimbali yakiwemo serikali. Hebu tuwasikilize baadhi ya mashuhuda ambao wenyewe wapo eneo hili hapa, watatueleza kiundani kuhusiana na tukio hili jinsi walivyoliona.
Chanzo cha moto kilivyoanza, kwanza kabisa picha inaanza, alikuwepo mlinzi amekaa pale, sisi tulikuwa tumekaa pale chini pale. Tukatoka tukaenda kwa yule mlinzi yule pale. Tukamwambia bwana mlinzi, mbona moto kama unaanza kutoka huku juu hivi? Akasema hamna, sio moto, kuna watu wanafanya mambo yao huko juu, umeona? Nikatoka pale mimi nikarudi hapa chini hapa hivi. Nikachukua simu pale kwa jamaa akampigia Mkinga, bwana Mkinga huku juu kuna moto. Yule Mkinga anauza vitenge huku juu. Akasema ah, moto hebu ngoja nije Kariakoo. Akampigia nani yule mlinzi wa huku juu, akasema kweli kuna moto huku juu unawaka. Umeona? Aliposema kweli huku juu kuna moto umewaka, sisi tukatoka moja kwa moja tukaenda pale. Alipofika ule Mkinga kule juu moto unawaka, ndio mlinzi akaanza kurupuka kupiga simu, oh moto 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 moto. Maana tumekaa kidogo ikaingia fire ndogo ikafika ikapaki pale. Ile fire ndogo akaanza kutoa nanili wanapandisha kule juu. Wanatoa wanapandisha kule juu, mara akaanza kusimama. Ule moto unazidi kuwaka, unazidi kuwa mkubwa. Umeona? Tukawafuata pale, akaanza kuwauliza vipi fire? Tukasema oh fire haina maji. Fire hii haina maji, zikazima moto. Kuna fire tumepigia simu zinakuja. Kwa hiyo zile fire kwanza ingefika ile maji hapa kidogo ingedhibiti moto, ikapunguza ile spidi. Umeona? Sasa kutokana na serikali yetu jinsi ilivyo, fire imekuja ina maji, hamna kitu cha kuokoa, yenyewe ilikuja kuja kuokoa nini? Umeona? Jinsi na moto mpaka sasa uliofika fanda zimezidi kuongezeka, moto umetambaa hapa mpaka ng'ambo ya pili kule. Kwa vile mara ya kwanza angewahi kabla moto jam mkubwa vile vile fire kwanza ingefika kidogo ingepunguza kasi, afu kule moto usingefika.
Mimi nilikuwa sokoni muda wote. Huu moto umeanza kama saa 2 kasorobo, mdogo sana, lakini kwa kweli serikali iangalie jeshi lake la zimamoto. Si jeshi ila ni raia. Raia si jeshi. Liundwe jeshi la zimamoto, lijihakiki lenyewe, lijitathmini. Mimi kwa taarifa ni kwamba sasa kweli si jeshi halifai. Ulikuwa ni moto mdogo sana. Gari imekuja ya kwanza mbovu, hata reverse haingii.
Haiwezi kupeleka maji juu. Tumekaa almost saa 1:30 ndipo yanakuja magari mengine. Sasa huo ulikuwa moto. Mimi nadhani serikali iweze kujua kwamba jeshi lake haliko vizuri. Hili si jeshi. Jeshi si neno masiara. Unapoambia jeshi sio kitu cha kutania. Lakini hii ni uraia. Civilian. Ingekuwa jeshi lisingevaa madudu haya. Kama serikali haiwawezeshi, okay fine. Ni aibu.
Ina maana maji yameshafika unamaanisha?
Ndo gari inaingia. Kuna bahati mbaya gari fulani ziliziba pale, wale watu wanaohamisha mizigo wameshazitoa, gari inaingia sasa hivi. Moja itakuwa upande wa nyuma, nyingine itakuja upande wa mbele hapo, ili ziwe zinagawia magari ya zimamoto maji.
Sawa kamanda, ngoja nikuache utekeleze majukumu yako. Kazi njema. Mtazamaji wa TV, kama ulivyoweza kusikia kamanda anasema wameweza kupata sehemu ya maji ambayo yatakuwa karibu kabisa na eneo la soko, kuhakikisha kwamba magari hayataanza kuondoka, yatakuwa yakitoa maji hapa hapa. Hakika hili linaweza likasaidia kupunguza changamoto hii ya moto ambao hakika inaonekana unazidi kulishika eneo kubwa la soko hili. Kwa hiyo kwa sasa tunasubiri ni maji hayo ambayo yameweza kufika ili kuweza kutekeleza ili zoezi la kuuzima moto huu ambao umeonekana kulizunguka soko lote la KARIAKOO. Na kama mtazamaji wa TV unavyoweza kujua ni kwamba soko la KARIAKOO linategemewa na wafanyabiashara, linategemewa na Watanzania. Kwa hiyo kama ulivyoweza kuona viongozi mbalimbali wa kada mbalimbali wameweza kufika, na jeshi la zimamoto na uokoaji nao pia wakiendeleza jitihada zao kama walivyotueleza kwa sasa kwamba sehemu ya maji yameweza kufika kuhakikisha kwamba wanaweza kudhibiti moto huu. Na mbele yangu naliona gari ambalo ndio limeleta maji ili kuweza kusaidia zoezi hili la kuzima moto, na kama unavyoweza kuona likiwa linarudi kwa nyuma ili kuweza kusaidia zoezi hili la kuzima moto. Gari lenyewe ni ile hapo, mtazamaji wa TV kama unavyoweza kuona limeweza kufika ili kusaidia jitihada hizi.
Kwa wewe
Sawa sawa.
naitwa Kumbilamoto bwana.
Na mtazamaji wa TV pia tumeweza kukutana hapa na meya wa jiji la Dar es Salaam, naye tutaweza kuongea naye aweze kutuambia anazungumza vipi na mpaka hapa sasa hivi anafanya jitihada gani. Mheshimiwa, habari?
Safi.
Pole pole bwana.
Tushapona, nashukuru Mungu.
Tumeona maji yamekuja kwa sasa hivi, mmejipangaje kwa sasa?
Tumeona baada ya kuona faya nyingi zinaishiwa na maji, tukaona tuwaombe jamaa tuletee maji, lakini hata hivyo tunashukuru mkurugenzi wa PMM naye amejitolea faya zake mbili na ziko njiani zinakuja kwa ajili ya kuweza kutusaidia, kwa sababu moto umekuwa ni mkubwa sana, ulianzia juu na hadi sasa hivi uko floor ya kati na unaweza ukaenda chini. Yeah.
Takriban masaa 4 zoezi linaendelea. Wananchi wategemee kwa haya maji yaliyokuja sasa hivi inaweza paka hapa na mabadiliko yote.
Mabadiliko yatakuwa makubwa kwa sababu tumeomba watu binafsi watuongezee faya nyingi ziwepo hapa, na kwenye makampuni wameweza kukubali na ziko njiani zinakuja. Kwa matumaini yatakuwa makubwa, kwa sababu hata kule nyuma ambapo palipoanza na Mungu amejalia hadi hivi sasa kumekata. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo ni hapa mbele kwenye lango la kuingilia.
Asante, asante, shukrani sana. Mtazamaji wa TV, ni meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto ambaye naye pia ameweza kufika hapa kuhakikisha kwamba wanashirikiana na viongozi wengine.
Oya Diki tufanye.